Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni Jumatano hii hapa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2018. Nikukaribisha tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambao kila siku huwa tunakutana hapa hapa katika dawati letu zuri hili hapa ambayo mimi huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini kwetu Tanzania. Mimi nisipoteze muda, nianze kuletea moja kwa moja vichwa vyetu vya habari, nikianza na gazeti hili hapa la Udaku, gazeti la Risasi. Wanakuambia Mike amruhusu Tea kuolewa. Anakwambia polisi walivyohusishwa kifo cha Aquilina, polisi waliohusishwa kifo cha Aquilina waachiwa. Pia anakwambia Steve Nyerere amnanga mama Kanumba. Anakwambia katikati ya viongozi wa dini Mzee Yusufu angua kilio. Chanzo ni kupendwa na wanawake. Ustadhi achafua hali ya hewa. Kwa nyuma ukiligeuza gazeti la Risasi wanakwambia wastara hali tete tena. Wanakwambia mke amtia aibu mumewe mitaani, amfanyia timbwili la kufa mtu, mume akimbilia ukweni. Wanakwambia mbwa akutwa amekufa, wazua taharuki, polisi watoa tamko. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo la Risasi katika kurasa zake hizi hapo za nyuma. Niingie katika gazeti la Champion la michezo, wanakuambia washindi tusua maisha kuchukua zawadi kesho. Wanakuambia sasa mambo ni safi, serikali yaingia rasmi Yanga, TFF yapewa maelekezo ya haraka. Mwigulu naye awapa bure beki Mzimbabwe. Anakuambia Kaseke akabidhiwa Gor Mahia, majembe mengine kutua. Pia nakwambia Mzambia aanze kutikisa Uturuki, kesi yake kasi yake pasi zake Mbelgiji aanza kumkabidhi majukumu. Pia nakwambia hapa kwa juu ukiligeuza hapa nakwambia Mbelgiji Simba apiga marufuku kutumia simu. Anakwambia Simba ya ajili kocha mpya Uturuki. Champion kuligeuza katika kurasa zake za nyuma nakwambia Chelsea yaanza kazi kwa ushindi. Chelsea wameanza kazi kwa ushindi. Liverpool yajiandaa kutema kibao. Mpenzi mtazamaji, nakwambia Mourinho sasa ataka beki matata wakati. Niingie katika gazeti la Dimba, wanakwambia mabosi wa Man United wamgomea Mourinho, Messi kumfuata Ronaldo Italia. Wanakwambia tajiri Inter Milan amfungia kazi. Afu hapa nakwambia hapa sina hofu na namba Msimbazi. Wanakwambia Mbelgiji kutumia dakika 1800 kuisuka upya Simba. Pia nakwambia Yanga yashusha presha mashabiki, yatangaza majina 23 ya wachezaji wao kufunga usajili wa mwisho kwa kishindo kesho. Pia nakwambia mapro Simba Yanga matatani. TFF yatoa sababu 5 wachezaji wa kigeni. Nakwambia kesi atimkia DRC Congo, Simba Yanga zapewa siku 75 kumkamilisha. Zapewa siku 75 kukamilisha uchaguzi. Dimba kwa nyuma nakwambia striker Man City ayofia Chelsea, anakwambia hauzwi. Mabosi United wamgomea Mourinho kumuuza Martial. Niingie katika gazeti mpenzi mtazamaji la Habari Leo. Habari Leo, tukiachana na magazeti ya michezo tuje na gazeti hili hapa la Habari Leo, wenyewe wanajiita gwiji la habari Tanzania. Anakuambia jeshi la polisi kuhakiki vyeti leseni za madereva nchi nzima. Wanakuambia wamkubali JPM kwa kuyabana mashirika. Wanakuambia Jenista avunja bodi ya NSSF. Pia anakuambia hapa wakuu wa magereza na wakuu magereza wa mikoa wachekechwa. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari. Gazeti la Uhuru hapo anakuambia RC ana RC ana Mgwaiwia awatolea uvivu wa bunge wazembe wa Kilimanjaro. Kumlazi mpenzi mtazamaji kama nitakuwa nimelisoma hili jina vibaya, ila ni RC ana awatolea uvivu wa bunge wazembe wa Kilimanjaro. Anakuambia achaneni na wanasiasa waongo. Huyo ni Polepole. Pia anakuambia CCM yazibomoa Chadema, ACT Wazalendo Kyela.
Pia nakwambia achiwa huru baada ya kukaa jela miaka. Pia nakwambia Pogba kumuondoa paniki Juventus. Alafu nakwambia CCM yashtukia janja ya Chadema. Pia nakwambia serikali yanunua meli 5 mpya za uvuvi. Wanakwambia Waziri Mhagama aivunja bodi ya wadhamini NSSF. Uhuru kwa nyuma nakwambia Karia agoma kufyeka wachezaji wa kigeni, serikali kumjibu kesho kutwa. Alafu hapo kwa chini wanakuambia ZFA yafunguka kukacha sakafa, Yanga kupindua meza Jumapili. Niingia katika gazeti la Tanzanite wanakuambia Majaliwa kufanya usafi Coco Beach leo. Wanakuambia mgombea wa Chadema Buyungu aanza kuteseka. Pia nakwambia Agosti mosi msako wa magari madereva wasiolipa faini zao. Waziri Mhagama avunja bodi ya NSSF. Pia nakwambia hapa anakwambia hali tete Chadema, Mashinji kung'oka, Lowassa Sumaye watengwa vikao vya siri. Alafu kwa chini hapo nakwambia siri ya seneta Bobu na LHRC yafichuka, baraza la madiwani Tunduma kuvunjwa, Samia atoa tamko. Ukigeuza katika kurasa za nyuma gazeti la Tanzanite wanakuambia Tanzanite Miss Dodoma 2018 aiteka Dar es Salaam, asema kumshambulia Miss Tanzania 2017 ni kuidhalilisha nchi. Mpenzi mtazamaji, alafu kwa chini hapo nakwambia Simba Sport ya watoa watano kwa mkopo. Haya, tuingie katika gazeti jingine Jamvi la Habari wanakuambia Mhagama avunja bodi ya wadhamini NSSF, afu anakuambia tunaibiwa sana. Mbinu zinazotumiwa na kampuni kubwa za kimataifa kukwepa na kulipa kodi gawio la serikali hadharani. Anakwambia njia wanazotumia ni hizi. Anakwambia namba 1, ada za huduma za kiufundi na management. Namba 2 anakwambia ni mikopo isiyo na riba kutoka kampuni mama au dada. Namba 3 ni mikataba ya kutumia hatimiliki. Namba 4 anakwambia ubadilishaji wa umiliki kisheria, lakini miliki halisi kubaki yule yule. Pia anakwambia huduma za pamoja. Namba 6 anakwambia mauziano ya bidhaa. Alafu anakwambia hayo ndiyo makampuni yaliyoing'arisha Tanzania kwenye gawio. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Jamvi la Habari kwa upande wake wa nyuma anakwambia Harmonize afanya kufuru Kenya. Anakwambia TFF yatoa kauli wachezaji 10 wa kigeni. Pia anakwambia Simba kuwapeleka kwa mkopo Kinandunda. Anakwambia hapa Yahaya wa Azam aenda bondeni. DFB yajitetea dhidi ya Ozil. Ulimwengu unazidi kutakata. Ukurasa wa 20 unaweza kuikuta hii hapo habari. Nikamate gazeti la Majira anakuambia mwekezaji aingia kwenye mvutano na manispaa Mpanda. Anakuambia TFF yazipiga mkwara Simba pamoja na Yanga. Polisi waliohusishwa mauaji Akulina huru. RPC yasema hawakushiriki kwa kusababisha mauaji. Risasi ilikotokea bado kitendawili. Ukurasa wa 4 unaweza kukuta hapo pale kwambia TLS mahakama wawekana sawa. Anakwambia nyaraka bandia 240 za serikali za kamatwa. Mpina azindua management ya Tafico. Anakwambia Mhagama aitumbua bodi ya NSSF. Majira katika kurasa zake za nyuma anakwambia TFF yazipiga mkwara Simba pamoja na Yanga, wachezaji 10 wa kigeni ruksa. Anakwambia 7 wapewa rungu kusimamia ZFA. Pia anakwambia Kaya kumrithi Mkwasa Jangwani. Mpenzi mtazamaji, ili hapo gazeti la Habari Leo nishakusomewa, nakwambia wamkubali JPM kwa kuyabana mashirika. Mpenzi mtazamaji, mimi niingie katika gazeti la Tanzania Daima, ila hapa wanakwambia Okwi Kagere Nyoni kupaa Uturuki kesho. Rais TFF ajitetea kwa Waziri Mwakyembe. Anakwambia mrithi wa Mkwasa Yanga Sport Club ni huyu kuziona Kuziona Yanga pamoja na Gor Mahia Jumapili ni buku tatu tu, kuziona ni buku tatu. Mtanzania wanakwambia usafi Dar es Salaam wazua malalamiko. Anakwambia Mbappe amtaka N'Golo Kante kutua PSG. Wanakwambia wanaotalakiana waongoza kwa maambukizi ya ukimwi. Pia anakwambia takwimu zaonyesha wanaongoza kwa asilimia 11, wakati walio kwenye ndoa ni asilimia 4.8. Anakwambia kiama kwa madereva nchini, msako wa vyeti na leseni za udereva nchi nzima kuanza wiki ijayo. Anakwambia Chadema kukata rufaa kamati ya maadili NEC. Tanzania kwa nyuma anakwambia ya Rakeli, heshima yangu imepotea. Pia anakwambia hapa Simba yapewa siku 75 kufanya uchaguzi. Anakwambia mapro Simba Yanga hati ligi kuu. Niingie moja kwa moja katika gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe. Nipashe anakwambia viongozi wachapana makonde wakigombea taarifa ya fedha. Pia anakwambia kiama chaja madereva waliopewa leseni mezani. Anakwambia TAKUKURU yafundwa uchaguzi wa mitaa. Anakwambia Chadema kupinga kortini wagombea kuenguliwa. Hilo ni gazeti la Nipashe. Kwa nyuma anakwambia Mbappe nitampiku Messi. Anakwambia Niyonzima aifuata Simba Uturuki leo. Pia anakwambia hapa kumekucha Yanga, waziri Mkuchika atoa neno. Pia anakwambia mlisi wa Mkwasa atangazwa huku. Gazeti la Mwananchi wanakwambia Mrema Kitwanga wazungumzia amri za Kangi Lugola kwa IGP. Wanakwambia mipango ya mauaji ya bilionea Msuya ilivyosukwa. Anakwambia kitabu cha wapoteza wanafunzi miaka 10, Chadema yakimbilia kwa kamati ya taifa ya maadili kuishtaki NEC. Wanakwambia kamanda wa polisi afunguka kuhusu pingu dukani Sinza. Anakwambia Bale avaa viatu vya Cristiano Ronaldo Real Madrid. Anakwambia hapa matokeo ya jumla ya kidato cha sita yaipa jeuri Zanzibar. Pia anakwambia NSSF ya waka moto bodi ya vunjwa. Ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Mwananchi wanakwambia Kane Salah wachomoza tuzo ya FIFA Neymar chali. Anakwambia saa 48 za maajabu Yanga. Hili hapo gazeti mpenzi mtazamaji la Sauti ya Watu Tanzania Daima ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikutakie tu siku njema na asante sana kwa kuitazama Mkatavi.